Dada yetu pale ameomba nitoe nasaha kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wapo katika umri huu wa uenda wazimu tunauita na umri wa mihemko, ili wasijiingize katika vitendo hivyo ambavyo tumevizungumza hapo vya kujisaidia. Nadhani mama pale mwisho amejaribu kutoa ushauri, ni ushauri mzuri naomba tuuchukue. Lakini vile vile tulizungumza mwanzo kuwapandikizia watoto wetu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani awe anahisi kwamba popote alipo Mwenyezi Mungu yupo. Chochote anachokifanya Mwenyezi Mungu anaona. Na kama kuna baya analolifanya Mwenyezi Mungu analitambua. Hii ni hisia, imani unampandikizia mtoto ndani ya nafsi yake. Na hii itamsaidia mtoto huyu anapokuwa amebanwa na shetani katika wakati ambao wewe haupo na yuko peke yake, kwa kukumbuka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na mifano ipo kwenye Qur'an, tumetoa mfano watu wasome surati Yusuf. Si kuisoma tu juu juu, lakini kuangalia Nabii Yusuf alayhi salam aliweza kuokoka vipi. Mwanamke kafunga milango saba, mwanamke mzuri anapendeza, ndio mama wa nyumbani, mke wa mfalme, naye ni mfanyakazi mule ndani, anamtaka kimapenzi. Kijana miaka 16, miaka 17, umri kabisa ule ambao ndo unakuwa ni mwenda wazimu. Lakini akakumbuka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona na akajikinga kwa Mwenyezi Mungu, akasema maadha Allah, akimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni imani ambayo amelelewa nayo, na tunajua alivyoondoka kwao, alivyotupwa kisimani na ndugu zake, hakuwa mtu mzima, alikuwa ni mtoto mdogo. Ile imani aliyofundishwa na baba yake Nabii Yakubu alayhi salam akiwa mtoto mdogo ndio ilimsaidia alipokuwa amebaligh. Hakutoka kwao amebaligh Yusuf, alitoka mtoto mdogo kabisa, kaenda kabaligh nchi zingine, kapata mafunzo, amelelewa na mfalme hata sio Muislamu, hakumfundisha chochote katika dini, lakini mafunzo ya mzazi wake aliyoyapata ndio aliyomsaidia kuona kwamba hichi ni kitendo kibaya, ni kitendo cha zina, ni kitendo cha kumwasi Mwenyezi Mungu, na hata nikifanya na milango saba imefungwa, lakini Mwenyezi Mungu anaona. Hii imani ni silaha kubwa sana kwa watoto wetu, muhimu sana kila saa kumkumbusha mtoto kwamba Mwenyezi Mungu anaona, kwa tauhidi, kwa elimu ndogo ndogo tu zile alizokuwa nazo. Na kufikia miaka 5 mpaka 15 unaikuza elimu yake kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii njia pekee inaweza kumsaidia. Kwa sababu mtoto anayefanya kitendo hichi anakifanya kwa siri kubwa sana, chumbani kwake au sehemu yote amejifungia, au kama bweni la shuleni au wapi, kwa siri kubwa sana, kwa kujua kwamba hakuna anayemuona. Na kwa sababu kumpandikizia ile imani, basi kweli hakuna atakayemuona na ataendelea nayo. Lakini ukimpandikizia hiyo, kwanza inakuwa ni kinga kubwa zaidi. Kwa hiyo la kwanza ni kwa wazazi kuwapandikizia watoto, lakini la pili kwa vijana ambao wanatusikiliza na walioko hapa kutambua kwamba kitendo kile ni maasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu akakuamrisha. Mwenyezi Mungu alivyowasifu Waislamu na zile sifa katika surati Al-Mu'minun akasema, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, na wale ambao katika tupu zao wanazihifadhi. Kuzihifadhi tupu ni kutozitumia zile tupu katika vitu ambavyo sio kazi yake. Kwa hiyo kuzihifadhi ni kutofanya zina, kwa sababu zina ni mwanamume na mwanamke wasiokuwa halali kukutana, hawajaoana, hiyo ni zina. Lakini ukaitumia vile vile tupu yako sio tu kwa zina, kwa na kama ni mwanamume na mwanamke au mwanamke na mwanamume, wewe mwenyewe peke yako. Kama ni kijana wa kiume ukatumia mkono wako ndio mwenzako ambao unazini naye, au mtoto wa kike ukatumia mkono wako ndio mwenzako ambaye anamaliza matamanio yake. Kwa hiyo ina maana kwamba umetumia sehemu zako za siri kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha. Makosa hiyo ya kwanza. Lakini la pili, saa nyingine madhara ya matendo haya ni makubwa zaidi, sitaki kusema kama kuliko zinaa, lakini ni makubwa zaidi kwa sababu yanamjengea huyu mtu anayefanya kitu kama hichi, dhamiri yake inamsuta. Sisi binadamu tumeumbwa na dhamiri iliyokuwa hai. Na vijana wengi waliojihusisha na masuala haya wakiwa ni vijana, katika mahojiano ambao wamefanyiwa, kuhojiwa madhara yao na nini, wengi sana walizungumza kwamba walikuwa wanazichukia nafsi zao. Wanazichukia nafsi zao. Kwa sababu gani? Wanapokuwa wanafanya yale matendo, shetani anampitia na yale matamanio ni dakika chache sana. Akimaliza pale anahisi kwamba amefanya kitu kibaya sana.
Anaanza kuichukia nafsi yake, lakini inakuwa ni kama madawa ya kulevya, anaanza anamzoesha kila akitamani anakumbuka kuna njia ya kufanya, akitamani kuna njia ya kufanya. Mwisho wa siku anakuwa addicted, anakuwa mlevi sugu wa tatizo lile. Sasa hapa ndo anaharibikiwa kabisa, anakuwa hana uwezo wa kuconcentrate. Yani hata kama alikuwa anasoma ile nani yake darasani inapungua, uwezo wake wa darasani, uwezo wa kucram unapungua. Kwa sababu gani? Nguvu inayotumika na kichwa na akili ni kubwa kupita kiasi, kwa sababu mtu anayefanya vitu kama hivi ni lazima alete fikra. Yani kama ni kijana wa kiume analeta fikra za binti anayempenda ambaye labda hajampata. Kwa hiyo yani anatumia nguvu kubwa sana, na msichana hivyo hivyo, inampelekea kuwa na aina fulani ya udhaifu katika uwezo wake wa kufikiri. Lakini kibaya zaidi ni hiyo kujichukia, dhamira yake inamsuta, na mwisho wa siku katika maisha yake ya ndoa anakuwa na dosari kubwa baina yake na mwenzake. Unaona? Na inagundulika, inakuwa ni kama maradhi. Anakuwa haenjoy maisha yake ya ndoa, inakuwa ni dhiki na shida. Sasa haya ndio madhara ambayo yanampata mtu anayeendekeza vitu kama hivi. Lakini akiamua kujizuia kama mama alivyozungumza, kwanza kusoma dini, kuwa karibu na watu na wacha Mungu wanaokumbushana kheri. Ukiwa na marafiki wacha Mungu wanakukumbusha kila saa, twende darsa, tuswali, tufunge, tusome Qur'ani, tukatembelea yatima. Kila saa unakuwa karibu na Mungu, tuende hospitali tukaangalia wagonjwa. Vitu vinakufanya imani yako inapanda kila mara. Kwa hiyo shetani hawezi kukudhibiti vizuri. Lakini ukiwa na kundi la watu wa matamanio, watakuingiza katika bahari kama hiyo. Kwa hiyo ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini madhara yake ni makubwa sana kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuingia katika biashara. Mwenyezi Mungu ameweka katika miili yetu kuna njia automatically zinajisafisha. Ndio maana mtu anapatwa na haja ndogo, anakwenda chooni, haja kubwa, anakwenda chooni. Sawa, hatumiliki sisi. Sasa mimi nataka nisiende chooni miezi miwili, nimechoka sana kutawadha tawadha, nataka nisiende chooni kabisa. Hakuna mtu anaweza kusema kitu kama hicho. Choo kinakuja bila ridhaa yako wewe mwenyewe. Ni kwa sababu Allah amejalia njia kama hizo. Hali kadhalika kuna njia miili yetu inajisafisha, kijana wa kiume, kijana wa kiume, na njia zinajisafisha, mtu anajikuta labda kitu fulani kimetokea, iko hivyo. Ni Mwenyezi Mungu anakupunguzia yale maneno katika mwili wako, kama ni hormones au nini, anakupunguzia kwa njia kama hizo. Lakini njia pekee michezo, ibada, marafiki wema. Sawa, tumezungumzia masuala ya vyakula, aina ya vyakula. Kuna vyakula ambavyo vinaamsha joto katika mwili, umeelewa? Vile havifai kwa vijana kama vile makorosho, makaranga, sio manini na vitu kama hivi, havifai kwa vijana ambao hawajaoa au kuolewa kuvitumia kwa wingi, kwa sababu vinaleta joto joto na vinaamsha joto sana katika mwili, kitu ambacho kinampelekea yani kushindwa kudhibiti matamanio yake. Kwa hiyo vyakula anatakiwa kula ni vile vyakula vya kawaida ambavyo havizalishi joto ndani ya mwili. Ukienda kwa wataalamu watakuelezea kwa undani zaidi. Maswala mama amezungumzia maji ya moto, lakini wataalamu wanashawishi sana maji ya baridi. Kuoga, una mtu anakuwa anapatwa na matamanio na nini, kuoga maji ya baridi yanaondosha kila kitu yani. Na ndio maana katika shule nyingi za hostel wanatumia maji ya baridi kuliko maji ya moto. Maji ya moto yanafanya mwili uelekee zaidi katika hali kama hiyo kuliko maji ya baridi. Maji ya baridi ni mazuri sana kwa watoto wa kiume na watoto wa kike, kwa maana ya kukata yale matamanio yao, michezo, kujichosha, kuwa busy na mzazi kumpa mtoto wake shughuli nyingi za kufanya kiasi kwamba kichwa chake kisitawaliwe na nani? Na shetani. Hizi ndio nasaha ambazo naweza nikazitoa kutokana na swali la mwanzo. Nimejibu kwa urefu kwa sababu ya umuhimu wake. Vyakula nimeshavitaja. Swala la baba kumkumbatia binti inategemeana. Kama baba ni wa kumzaa kabisa alafu bado anamtamani binti yake, haya ni maradhi makubwa sana. Na wewe mzazi ndio unaijua. Ukimwona mume wako yuko hivyo sawa eh? Sasa hizo hiyo inaitwa ni special case, kwa sababu kikawaida haitakiwi iwe hivyo. Hakuna baba anaweza kumtamani binti yake au mama akamtamani kijana wa kiume. Ni uchafu mbaya sana kibinadamu, hata kinyama, kiwanyama nadhani ni nadra kutokea. Sasa sisi tunazungumzia hapa, tunazungumzia hali ya ujumla. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu binti wa kike saa nyingine anatamani akumbatiwe, lakini hajakumbatiwa na mama yake, na mama akimkumbatia ni mama jinsia moja, Anapomkumbatia baba na jinsia tofauti, hawezi kuleta zile hisia, lakini utakuwa umemtosheleza kwamba yani amekumbatiwa na mtu wa jinsia nyingine, hawezi kuitamani kukumbatiwa na kijana yote shuleni. Na wewe umekumbatiwa kwa mapenzi na babake amemkumbatia. Na hali kadhalika mtoto wa kike, kwa sababu unavyozidi kuwa hivi, inafikia sehemu binti anatamani akumbatiwe, na bahati mbaya anakuja kukumbatiwa na kijana darasani au na mwalimu. Sawa eh? Imetokea kitu, amelia, amefanya kitu gani, mwalimu anasema oh, pole pole mwanafunzi wangu, pole pole, njoo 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 njoo, anamkumbatia. Wewe baba ulikuwa huna time kabisa ya kumkumbatia hivyo, lakini kama umemshibisha kwa kumkumbatia, kwa kumliwaza, atajua nitakwenda kwa baba, atanikumbatia. Lakini hawa ambao wanajifanya ni wanahuruma zaidi na mabinti zetu na kuwakumbatia na kuwabembeleza, ndio anapomkumbatia anapata na matamanio pale pale, sio mtoto wake yule. Lakini wewe utamkumbatia kwa huruma na kumbembeleza binti yako, huwezi kuwa na matamanio, labda kama ukiwa mgonjwa wa nafsi. Hii ndio sababu ya binti kukumbatiwa na kupata nafasi ya mwanamume kumkumbatia ambaye ni mzazi wake, asipate nafasi kwa mtu mwingine, na hali kadhalika binti. Ndio maana wataalamu wakasema hii inapendeza zaidi kwa sababu hizi jinsia mbili zinapenda kuwa katika hali kama hivyo. Allahu a'lam. Swali lingine linasema ametoa nasaha za kambi za mafunzo. Ni muhimu sana kweli hizi kambi ambazo zinafanyika za watoto wakati wa likizo, wanaondoka na faida kubwa. Kama tumeshindwa basi tuwalete kwa hizo gharama ambazo zimezungumzwa, na sisi huwa tunashiriki nao, wanatoka hapa wamebadilika wale watoto na wamepata mafunzo ambayo hawatayasahau maisha yao yote watakuwa nayo. Kwa hiyo utakuwa umewapa sadaka jari ya watoto wa kukua hali ya kuwa wanajielewa. Mama hapa wakati anazungumza alisema nataka nimsaidie dada pale aliyezungumza. Sawa eh? Nimegundua kwamba nyinyi hamfahamiani humu ndani. Na hilo ni kosa. Semina inatakiwa tujuane. Kila mmoja akitoka hapa amjue mwenzake kwa majina, anatoka wapi, ana watoto wangapi, mke wangapi kwenye familia, mjasiriamali au sio mjasiriamali. Hiyo ndio maana ya semina. Umeelewa eh? Na kubadilishana changamoto, kujuana majina muhimu sana. Sio mnakaa mnaondoka kila mtu amjue mwingine. Itakuwa sio semina. Dua ya kuombea watoto, dua ziko nyingi, soma hata kwa Kiswahili. Mimi nilisema ile katika Qur'an, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ipo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu tupe kutokana na wenza wetu na vizazi vyetu vitulizo vya macho ambao ni watoto wetu, waja'alna lilmuttaqina imama. Lakini unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote na Mwenyezi Mungu anasikia. Sawa eh? Kwa siku wakati wote ule ukanyanyua mikono katika swala yako, na inasuniwa kufanya hivi, mikono ukaweka kama hivi, kama mtu ambaye anaomba, kama maskini anaomba chakula, sawa. Na yeye unaongeza na mkono mwingine unamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie. Wewe ni maskini, hujiwezi, huna lolote, unahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unanyanyua mikono yako unamlilia Mwenyezi Mungu. Na sunna za kuomba dua, unaelekea kibla, sawa, kwenye swala wapi, na unaanza kumsifia Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na ardhi, uliumba kila kitu, kwa Kiswahili uliumba kila kitu, sawa, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, unamsifia. Halafu pili, unajidhalilisha kwake kwamba Mwenyezi Mungu, mimi mja wako maskini, fakiri, na kutendea madhambi kila siku, sio msafi, mimi ni mchafu na makosa mengi nimeyafanya. Kama ingekuwa ni kutoomba dua mimi nisingekuomba, lakini sina mwingine wa kumlilia isipokuwa wewe. Nisamehe makosa yangu na niitikie dua yangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba jalie kizazi changu kiwe kizazi cha kheri. Mwenyezi Mungu, naomba mjalie kijana wangu au kijana wa kheri. Mwenyezi Mungu, nakuomba mjalie binti yangu au binti wa kheri. Mwenyezi Mungu, naomba waongoze watoto wangu katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu, usinilipizie kisasi kwa watoto wangu. Mwenyezi Mungu, unamlilia Mwenyezi Mungu na machozi na kwa yakini, wallahi Mwenyezi Mungu atawaongoza watoto wako. Kwa nini akukatalie? Kwa nini akunyime dua? Umeshajidhalilisha, umeshajionyesha kwamba wewe si lolote si chochote, wewe ni mtendaji wa makosa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu, niokolee watoto wangu. Mwenyezi Mungu, nifanyie watoto wangu wawe waheri, wawe wema, waolewe, waoe, waolewe, waishi na nyumba zao. Sawa eh? Kwa hiyo mnamuomba katika misingi kama hiyo Mwenyezi Mungu. Na huu ndio muda wenyewe, muda wa dua ndugu zangu kina mama, ni mwezi wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Ramadhani ukikosa fursa ya kuomba dua ya mahitaji unayohitaji, umekula hasara. Kila unachokifikiria katika maisha yako kiombe kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mustahili.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Nabii Zakaria alikuwa na miaka 75, mke wake si miaka 70, tasa, lakini alimuomba dua Mwenyezi Mungu akampa mtoto Yahya. Hakuna mustahili kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kumuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na malezi ya watoto wetu. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.